Watu wengine wakasema kwamba wakati wa mtakatifu huyu ambaye anafahamika kama Francisco wa Asisi, wakamuona padri ambaye alikuwa na tabia mbovu, na wakasema kwamba huyu father hata huwa anakaa kwa ile nyumba, twende tukamsomee. Na kwa kweli wakakusanyika, wakamconvince Francis wa Asisi, twende tukamtoe huyo padri kule. Na Francis akaenda pamoja na hawa Kristo na ghadhabu, na wakagonga gonga ile nyumba, na ule father alikuwa ndani, lakini mama akatoka, sema niwasaidie na nini? Kaambiwa tuitie huyo padri. Na padri alipoitwa akatoka. Francis alipomuona alipiga magoti na akashika ile mikono ya padri akaibusu, na baadaye akaambia wenzake twendeni. Akamuuliza, tulikuwa tumekuita tukuje tusomee huyu padri kwa sababu ya tabia zake, wewe umeenda kubusu hiyo mikono yake, alafu unatuambia twende. Twende namna gani? Kaambia twendeni, tushamaliza kile ambacho kilikuwa kinatuleta hapa. Baadaye wakamuuliza, kwa nini ulifanya hivyo? Akasema, hiyo mikono, ile kazi inayofanya mimi mwenyewe siwezi mleta Yesu katika altari zetu. Huyo ni wa Mungu, tuachane na yeye.